Nguvu zake Bwana Yesu mlinzi wangu, yeye ndiye Imanueli, yuko nami wakati wote, nachochumilia ya mbingu, niko safarini bado nasonga, naomba uwepo wako e Bwana. Bado bado sijafika, safari yangu inasonga, ninategemea nguvu zake Bwana Yesu mlinzi wangu, yeye ndiye Imanueli, yuko nami wakati wote, nachochumilia ya mbingu, niko safarini bado nasonga, naomba uwepo wako e Bwana. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa nami Yehova, ninakuomba Mungu wangu. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa nami Yehova, ninakuomba Mungu wangu. Yesu akiwa safarini, magumu yatarahisishwa. Wewe usiyeamini, kumbuka safari ya Galilaya, bahari ilipochafuka, wanafunzi walimwamsha Bwana Yesu na akaamka. Pale pale mambo yote rafiki yalibadilika yakawa shwari. Yesu akiwa safarini, magumu yatarahisishwa. Wewe usiyeamini, kumbuka safari ya Galilaya, bahari ilipochafuka, wanafunzi walimwamsha Bwana Yesu na akaamka. Pale pale mambo yote rafiki
One, two. One, two. Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana fundi wa mitambo. Tunashukuru Mungu muumba wa vyote kwa nafasi nyingine ambayo ametupa na ili tuweze kuendelea na masomo yetu jioni ya leo. Mpendwa, naendelea na kuwakaribisha katika mikutano yetu, na wewe na ambaye uko mbali tunakukaribisha ili uendelee kufuatilia ukiwa mbali. Mpendwa msikilizaji, naamini Mungu wa mbinguni anaendelea kukubariki, nasi pia tunaendelea kubarikiwa kwa usikivu wenu, na tunaendelea kuwaombea mema, mpendwa mtu wa Mungu. Leo hatujaweza kuwa na kipindi cha daktari, lakini Mungu ni mwema, ametujalia nafasi ya kuwa na kipindi cha familia. Kwa hivyo, kwa sababu masaa imesonga kiasi, ni ya kwamba nitafupisha fundisho letu la leo. Fundisho la leo nitalifupisha, kesho nitaingia kwa undani zaidi. Kwa hivyo tunaendelea mahali ambapo tuliwaachia jana, vala tunatiile wĩoo novo tiendeea, wĩnothokya mwĩthukĩĩsya nĩ kana twende na kũathimĩka twĩ ĩmwe. Lakini kabla hatujaanza, wacha tuweze kupata ombi. Mungu wetu na Baba wetu, tumerudi tena katika viwanja hivi na tunaliita jina lako tukisema uhimidiwe milele zote. Naingia katika kipindi cha familia. Yesu, tunaomba ya kwamba uweze kuwa nasi, niongoze kupitia kwa Roho wako aliye Mtakatifu. Nena na mpendwa huyu ukinitumia kama chombo chako. Neema yako itutoshe sote na utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Leo tunaangazia kuhusu mahusiano baina ya mama na mke wa mtoto wake. Mahusiano baina ya wewe mke na your mother-in-law. Uhusiano kati ya wewe na mama mkwe wako. Ngwatanĩo katĩ wa iveti na aka syana. Ĩsu nĩyo ĩsomo yitũ ya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kĩĩ kya mĩsyĩ na mĩtwaano, mwĩthukĩĩsya mwendwa. Kwa hivyo tunaangalia kuhusu uhusiano baina ya huyu mama ambaye ananisikia na mke wa mtoto wake, na mke wa mtoto wake. Mpendwa msikilizaji, kwa hivyo nakukaribisha ili tuendelee. Ukiwa na swali mwisho wa kipindi, unaruhusiwa kuuliza swali lako, maana ulizaye si ujinga, kuuliza si ujinga. Mpendwa mtu wa Mungu, fungu ambalo inatuongoza ni kitabu cha Mika 7 mstari wake ni wa 6. Mika 7 mstari wa 6 ndilo fungu ambalo linatuongoza. Sijui msomi leo nikufute kazi. Nikufute kazi ama leo uko sawa? Kitabu cha Mika 7 mstari wa 6 ndio fungu ambalo inatuongoza. Ambalo Inasema aje, msomi?
One, two, one, two. Mika 7:6. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na maviaye.
ndio, na binti, alafu Ehe.
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Asante, asante sana. Mika, nabii wa Mungu Mika akaona kipindi ambacho kitafika mwana aanze kushindana na baba yake, akiaibisha baba yake. Yaani unalea mwana vizuri, unang'ang'ana, ukimfundisha, ukimlea, alafu anapopata, anapokomaa, amesia kĩthũi kya W, anaanza kukuaibisha, anaanza kuaibisha ama kudunisha mafundisho ambayo ulimpa akiwa mdogo. Na binti tunaambia kwamba anaanza kushindana na mamaye. Binti unamlea, Unazaa mtoto, unamlea vizuri, matiti ikiwa kubwa, eti sasa anaona kana kwamba ametoshana na mama yake, anaanza kushindana na mama yake. Nabii Mika akaona kipindi hicho, alafu akaona mwanamke ambaye ameolewa anaanza kushindana na mama ya mume, mama yake mkwe, anaanza kushindana na mama yake mkwe. Hivyo akaona kipindi ambacho adui wa watu wanakuwa ni watu wa nyumba yake. No wonder, that's why leo hii unapotembea katika boma, huwezi kosa. Unapotembea ni nini ambacho unapata? Unapata ya kwamba mama amekosana na mke wa mtoto wake, unakuta ya kwamba mzee amekosana na vijana wake ambao alizaa. Unakuta mama amekosana na binti yake ambaye amezaa. Sasa unashindwa kizazi hiki kinaelekea wapi? Lakini nabii wa Mungu Mika aliona kipindi ambacho kitafika watu wawe wamekorofishana wenyewe kwa wenyewe katika nyumba. Unakuta ya kwamba watoto hawapatani, mama hapatani na watoto, mke wa mtu hapatani na dada za mume wake. Kwa hivyo tunaangazia, pendwa, masuala kama yale, ndugu mpendwa, ni ya kwamba asilimia 90 ya binti ambao wako katika ndoa leo hii ni ya kwamba hawapatani na mama wa waume zao. 90% ya wanawake ambao wameolewa wako na uhasama na mama wakwe zao, wako na uhasama na mama wa waume wao. Yaani mama ambaye amekuzalia mume wako, huyo mume ambaye unajivunia, ni ya kwamba kuna wakati alikuwa ananyonya, ananyonyeshwa. Kuna wakati alikuwa anatafutiwa chakula na huyo mama. Kuna wakati ambao alikuwa analishwa na huyo mama ambaye unachukia. Sasa tuangalie, je, jambo hili linasababishwa na nini? Wamama wengi ni ya kwamba wanaona wake wakiolewa na watoto wao, wanaona kana kwamba huyu mwanamke amekuja kuninyang'anya mtoto wangu. Wanaona ya kwamba huyu mwanamke amekuja hapa, aka kamwanamke, hiyo ndio lugha ambayo inatembea, aka kamwanamke kamekuja kuninyang'anya mtoto wangu ambaye nimelea, nimesomesha, kamekuja kunyang'anya, kuondoa kijana wangu kwangu. Nao mabinti ambao wameoleka wanasema ya kwamba huyu mama anataka kuninyang'anya mume wangu. Na sasa imekuwa ni vuta nikuvute kati ya mama na mke ama daughter in law, kati ya mama na mke wa kijana wake. Kwa nini wamama wengi leo hii wanashukia, wanapiga vita wake wa watoto wao? Number one, ukitaka vita na your mother in law, ukitaka vita na mama wa mume wako, ni ya kwamba ni wakati utaanza tabia ya number one ya kumnyima chakula. Kuna watu ambao wanaolewa, wamekuta mama akilishwa na mtoto wake, lakini unapoolewa pale unaanza tabia isiyofaa ya kunyima yule mama chakula. Na wewe sio wewe unanunua, ni mtoto wake ambaye alizaa ukiwa hata hamjuani, mtoto wake ambaye mama aling'ang'ana akafanya vibarua akasomesha, wewe ukiwa hata hujulikani. Lakini sasa unapokuja unakuta yule kijana amekuwa mkubwa, amelelewa na mama, akalishwa na mama, akafundishwa, akapata kazi, na sasa Unaanza kunyima yule mama chakula, yule mama ambaye alikuwa analisha huyu kijana, hata akamulisha na damu yake ambayo ni maziwa yake. Eh? Wewe ulimnyonyesha, na sasa mbona unachukia huyu mama wakati anakula mali ya mtoto wake? Mbona unamzuia? Mbona unamnyima chakula huyu mama? Pendwa dada yangu, ni ya kwamba ikiwa kunaye ambaye ana tabia kama hii, ni ya kwamba ole wako, ole wako, kwa sababu ni ya kwamba chakula ya mama ni ya kwamba haiwezi ikakufanya wewe kuwa maskini. Kulisha your mother in law haiwezi ikakufanya wewe usitajirike. Na by the way, unapomnyima chakula ni ya kwamba laana ndio inakuja. Badala sasa uendelee, ni ya kwamba unaendelea kuvuruta nyuma, unaendelea kuvuruta maendeleo nyuma, mpendwa mtu wa Mungu, kwa sababu ni ya kwamba remember ya kwamba kile ambacho unatendea your mother in law ni ya kwamba hicho hicho ni ya kwamba ndicho utatendewa na wake wa watoto wako, sababu kuna siku itafika na wewe uzeeke na watoto wako watafute wake, na wakitafuta wake ni ya kwamba kile ambacho ulipea mama yako hicho ndicho ambacho utapewa, hicho ndicho ambacho utapewa, mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo ni ya kwamba kabla uoleke hapa, huyo mama alikuwa analishwa na watoto wako. Kwa hivyo unapokuja usianze kuharibu uhusiano ambaye ulikuta, mpendwa msikilizaji. Usianze kuwa kikwazo kati ya uhusiano wa mume wako na wazazi wake. Shika laini yako, wewe ni mke, wewe sio mama yake, wewe ni mke, ni kuolewa, umeolewa. Kwa hivyo wewe kuna sehemu yako na kuna sehemu ya mzazi. Kwa hivyo usitake kuwa eti wewe ni mke na bado wewe unataka kuwa mzazi wa mume wako. Hapana, hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. Wewe si mzazi, wewe ni mke tu, umeolewa. Kwa hiyo basi mama ni ya kwamba wacha apewe haki yake kama mzazi. Pendwa msikilizaji, jambo jingine ambayo inafanya wamama waanze vita na wake wa watoto wao ni wakati wewe umeolewa hapa, alafu ukakuta kwa ile familia kuna mabrothers na sisters wa mume wako, alafu unaanza kuwapiga vita, unaanza kuwafukuza watoke kwa ile familia. Ikiwa ni msichana kwa mfano, dada ya mume wako, unaanza vita na yeye, eti kwa nini nyinyi hamukuenda kutafuta waume wenu wawaoe? Kwa nini hamukuolewa mwende kutafuta kwenu? Wewe sikia ya kwamba hawa uliwapata hapa, na kumbuka hapa ni kwao tangia wakiwa utotoni, hapa ndipo ambapo wamezaliwa. Wewe ni kuja, umekuja tu ukawapata. Kwa hivyo kuwa na heshima, kuwa na heshima, mpendwa mtu wa Mungu, heshimu dada na ndugu wa mume wako ili na wao waweze kukuheshimu. Usikuwe jambazi ya kwanza kupiganisha mume wako na ndugu zake ambao wamezaliwa na yeye. Eti hutaki kuwaona wakikaribia ndugu yao. Hutaki kuona wakimsalamia, hutaki kuona wakija kukula chakula ambayo ametafuta. Ya, kwani wewe ni mtu aina gani by the way? Yaani huyo mtu si ulimpata bado wakiwa wanaendelea na wakiwa katika uhusiano bora na ndugu zake. Sasa mbona unataka kuwa gaidi katika familia? Mbona unataka, yaani unataka kugonganisha kila mtu, utenganishe kila mtu? Unaanza kumwambia sijui ndugu zako ni wachawi, Ndugu zako, dada zako wako na majini ya, si uliwapata wakiwa na majini yao? Sasa majini yao yanakuhusu na nini? Wewe si ushughulike na maisha yako na mume wako, na uache kuingilia uhusiano wake na ndugu zake ambayo wamezaliwa na mama mmoja. Kumbuka, kuna uhusiano wa juu zaidi kati ya mtu na dada na ndugu zake ambaye walinyonya matiti moja. Kuondoa hiyo uhusiano ni ya kwamba, ukweli ni ya kwamba kuna uwezekano mkubwa wewe uweze kuwa adui wa kila mtu. Usifurahie wakati unapigana mama in law, unapigana na brothers and sisters in law, ni ya kwamba kĩtesĩ nĩ kĩsaa. Hiyo ni msemo ya Kikamba. Kĩtesĩ nĩ kĩsaa. Andũ a ũtinda ũmenete na ũkwasya nĩ aoi, ũkwasya me maimũ, makesa ũtw'ĩka nĩmo makũũtethya. Wanaume saa zingine wakiwa Yesu hayuko ndani yao, na wakati watageuka, ni ya kwamba huyu mama ambaye hutaki kumuona, huyu ndugu ambaye hutaki akaribie kwako, ni ya kwamba ndiye atakuwa msaada wako wa karibu, ndiye atasaidia kukuleta pamoja na mume wako. Yĩla kĩtesĩ kĩsa nĩ kana aĩ mwĩĩtu wa mwenyu ũtindaa ũmenete, wasya e maimũ, wasya nĩ mũoi, aĩ no ũkokwatania na mwĩmĩu. Huyu mama ambaye unaonanga kana kwamba hapaswi hata kukaribia kwako, ni ya kwamba wakati pepo ya vita itatokea, huyu mama ndiye atakusaidia, ndiye atakusaidia. Kwa hivyo, mpendwa, mtu wa Mungu, ni ya kwamba usipende kupiga vita watu wa familia ambao umewapata wakiwa wanakaa vizuri tu, wakiwa wanaheshimiana, wakiwa wanapendana, alafu unaanza kuwagonganisha. Nilienda na andũ aingĩ maendaa mavoyanĩ. Nilienda kwa watu wa maombi. Nikaenda kwa watu wa maombi, sijui wapi, nikaambiwa ndugu yako hakutakii mema. Nikaambiwa ako na mapepo. Hii kuambiwa, kwani unaambiwa mpaka lini? Wewe huna macho ya kuona? So ni ya kwamba, na wacha nikuambie siri, ukitaka kuharibu familia yako, ni wakati utaenda kwa hii watu wanajiita waombaji na ni waganga. Kwa Biblia wanaitwa waonaji, wasiri, wachawi na waganga, wanaitwa hivyo. Ndio ambao walikuwa wanategemewa na wafalme kama Nebukadneza, wasiri, watu wa kuona nyota za watu, wanakuambia, "Nimeona, nimeona," na wanashika Biblia. Sasa ukishika Biblia, sasa unadhani huyu mtu ni mtu wa Mungu. Hata wachawi wanatumia Biblia. Kwa hivyo ni ya kwamba wakati wewe utakuwa ni mtu wa kutembea, ati niombee, uniambie nani ambaye ananisumbua. Unajua, hatakuambia mtu wa nje, atakwambia tu mama yako, mama mkwe, ndugu yako, jirani yako. Hawezi pita hapo, maana anajua lengo la yule mwovu shetani ni kuleta vita na utengano na uadui. Maana najua mnapendana na mama yako, mnapendana na ndugu yako, mnapendana na mama in law, mnapendana na dada zako. Sasa analenga awafarakanishe, ili wakati ambapo utahitaji msaada wa wale ambao ni wa familia yako, uwe umewavuruga wote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni ya kwamba tumia akili yako sawasawa. Usilete uadui katika boma ile, kwa sababu ulipokuwa unaolewa, uliwakuta wakiwa wameishi kwa upendo. Dumisha hiyo upendo, by the way. Na ukitaka siri ya kupendwa na mume wako, penda mama yake. Hiyo ndio siri. Ukiolewa kwa nyumba ama kwa familia ama kwa boma, na ungependa siri ya kupendwa na mume wako, tunza mama yake. Hiyo ndio siri. Lakini ukitaka, ukijifanya adui Wa kila mtu. Unapiga mama, unapiga dada zako, unapiga ndugu zako, ya kwamba utakuwa common enemy, utakuwa adui wa kila mtu, utakuwa adui wa kila mtu. Kwa hivyo jambo nyingine, mtu wa Mungu, ambalo limefanya wamama wengi waweze kuchukia wake watoto wao ni wakati umeolewa pale, ulipoolewa pale, umechikana na bwana wako, mukaenda huko Mombasa, ama mkaenda Nairobi, mkaenda kukaa huko na mume wako na watoto wako, hamtaki kujua nyumbani wazazi wako namna gani, hamuwapigii simu, hamuwasaidii, umetengana na mume wako, mkaenda, maana nyinyi ni watu ambao ni watu dijitali. Sasa hamtaki kujua wazazi wanaendelea namna gani. Ni ya kwamba kumbuka, ni wajibu wa kila mtoto atunze wazazi wake wakizeeka. Ni wajibu wa kila mtu atunze na alishe watoto wake, wazazi wake, wakati nguvu itakapoisha, maana waliinvest kwako ili ya kwamba wakati nguvu yao itakapoisha uwe katika nafasi ya kuwalinda, ya kuwatunza na kuwalisha, mpendwa msikilizaji. Lakini ukichikana na mume wako, umeenda Mombasa, umemaliza miaka 5, hamkanyagi nyumbani, na kabla aoe alikuwa anaenda nyumbani, alikuwa anasaidia huyu mama, ya kwamba bila shaka mama ataelewa jambo moja, ya kwamba ataelewa wewe ambaye umeoleka hapa ndiwe ambaye umemtenganisha na mtoto wake. Yeah. Kwa hivyo ataanza kukuona kama adui ambaye amekuja kutawanya familia, ambaye amekuja kutenganisha huyu mama na mtoto wake. Kwa hivyo ni vizuri hata kama mume wako labda hapendi kwenda nyumbani, wewe kama mwanamke tumia akili, mwambie twende nyumbani tukaone wazazi, ya kwamba inakuwa inaleta heshima kubwa kwako, inaleta heshima kubwa kwako. Na hata kama wewe ni watu wa kukaa tauni, ni ya kwamba kumbuka nyumbani, kumbuka nyumbani kwa wazazi, jenga kajumba kule nyumbani. Kuna watu wengine wanakaanga matauni, hawajengi nyumbani, sababu wao ni watu wa tauni, hawataki kwenda nyumbani, hawana shamba nyumbani, hawana mahali wanaweza enda wakatulia. Ni ya kwamba ni vizuri kutengeneza kule nyumbani ambako bila shaka mwisho kabisa ndiko utakakoenda, ndiko ambako utaenda. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tembelea wazazi mara kwa mara, jua hali yao, wazungumzie kila wakati, upende kujua kama saa hii kumenyesha, taka kujua, je, mmepanda? Je, mko na mbegu? Kama hawana, wasaidie ili ya kwamba waweze kuona ya kwamba mtoto wao hajapotea alipokuoa. Maana kumbuka kwamba wanawake ndio wenye hekima ya kuisimamisha familia. Kwa hivyo hakikisha kwamba hii familia umeileta pamoja badala ya kuitenganisha, ndugu mpendwa, mtu wa Mungu. Basi sehemu nyingine, kwa nini nao binti wengi wanawachukia mama wake zao, mama wakwe, their mother in law? Kwa nini wake wengi wanachukia mother in law wao? Number one ni wakati mother in law anataka asimame katikati ya huyu binti na mume wake. Kuna wamama wengi, mtoto ameoa, lakini mama bado hataki kuachilia kijana wake arun familia yake, anataka asimame katikati. Kijana akitumia, mama anataka ajue ni pesa ngapi. Kwanza anataka ipitie kwake ndio iende Kwa mke mkasa mwana. Yaani, nzamba nĩtwanie, nĩ mwana waku ndio, lakini wenda mbesa ikesĩlaa kũla wĩ nĩ kana ũnenge mũka. Yaani kama mke wake ama kama wanataka kufanya maendeleo, aidha kujenga, aidha kununua ng'ombe, mbuzi, nini, unataka pesa kwanza ilande kwako. Ilale kwa mfuko yako. Ndio sasa ugawie mkasa mwana wako. Sasa sikia mama wewe, hiyo haitawezekana, maana ulimwengu wa sasa umebadilika. Na zamani zile ambazo binti wakiolewa katika familia yako walikuwa kama watumwa, ni ya kwamba zamani hizo zilikuwa zamani za ujinga na ziliisha kitambo, kitambo sana. Tuko katika ulimwengu mwingine, ni ya kwamba ukiona kijana wako ameoa, ni ya kwamba mpe freedom, mpe uhuru 100 kwa 100, aweze kuendeleza familia yake na mke wake. Usipende kumcontrol ilihali ameoa, mwachie, mpe mashauri kama mzazi, lakini usitake kumcontrol kwa kila jambo. Mruhusu ili aweze kujijenga, mwachilie waweze kujenga na mke wake, aweze kuendeleza familia yake. Ewe mpendwa, mtu wa Mungu. Jambo nyingine ambalo linaleta uhasama ni wakati wewe mama unataka kusambaratisha upendo na umoja kati ya huyu binti na mume wake. Sasa wakati unakuwa threat katika upendo wao, katika umoja wao, ni ya kwamba jua ya kwamba mama, hamtapatana na huyu binti, hamtapatana. Kila wakati mume wake akija, unaanza kumsingizia. Fulani anaendanga kivaa, anakujanga saa 5 ya usiku. Ni ya kwamba jua obvious mume wake kuna wakati atamwambia, kuna wakati atamwambia, "Mum alinielezea hivi na hivi." Kwa hivyo ni ya kwamba utakuwa adui mkuu na hamtapatana. Hata kama kijana yako anafanya kule Nairobi, wewe sio wajibu wa, wewe sio watchman wa kuchunga mke wake. Maana huyu ni mtu mkubwa. Hata akitaka kufanya vituko, atafanya ukiwa na yeye hapo. Kwa hivyo, wewe mwombee, mpe mashauri, na bila shaka mtaweza kuheshimiana. Lakini ikiwa kila wakati ni kumsengenya kwa mume wake, wewe kazi yako eti ni kupiga simu, unamsengenya kwa mume wake. Ui, mama, nĩ kana wĩthĩwa wĩ mũmaitha kwa mũka mwanau. Mwĩsa kwĩw'ana, ndeũkũvitha, mwĩkwatĩanĩa. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuelewa mipaka yako kama mzazi, na uweze kujua kuna mipaka ya mke. Kwa hivyo, sehemu ya mke usipende kukanyanga, maana wewe ni mzazi. Wewe sio mke wa kijana yako, wewe ni mzazi, ni kumzaa umemzaa. Kwa hivyo kuna mipaka yenye huwezi ukapita. Kuna sehemu ambao ni mke wake anapaswa akanyange peke yake, hakuna mtu mwingine. Na mpe hiyo nafasi, mpatie hiyo nafasi, ewe mpendwa, mtu wa Mungu. Jambo nyingine ni wakati binti akiolewa kwako, wakati ataona unadharau wazazi wake, unadharau wazazi wake. Kila wakati kazi yako ni kuongelelea mbaya wazazi wake ambao wamemzaa. Na wewe unataka akuheshimu kama mother-in-law wake. Wakati ataona ya kwamba wewe unadharau mama yake, ni ya kwamba ukweli ya kwamba na yeye atakudharau. Kwa hivyo, mtu wa Mungu, ni ya kwamba unataka heshima, uheshimiwe na huyo binti, basi heshimu wazazi wake. Ikiwa ni mambo ya kama ni huku Ukambani kwetu kwa mfano, na binti ameolewa kwako, peleka nzeo, Enda ũkamũtwae ntheo wa mũthee wa ngasya, lakini ati mwĩĩtu nĩwatwawa kwaku nĩ mũka mwanau, nĩwatwawa nĩ kĩmwana kyaku, nĩwasyaa syana ilĩ itatũ, aĩ na we ndwenda ũthi ũmũthea, ona ndwenda ũthi kwoo, ndwenda ũmanya ĩ aumĩte akũ, asyaiwe nũũ, ya kwani kĩthĩka kana kene we wĩ nako kwaku, na yu ema ũthi ũkathea nĩkĩ? Mbũi itatũ ĩ, kĩthĩo kya Mũkamba ĩ, mbũi itatũ syamie ũ? Nĩ kwĩthĩwa ndwenda, yani ndwĩ concern. Kwa sababu hiyo ni ya kwamba utaona yule binti anaanza kukukasirikia tu. Utaona yule binti ni ya kwamba ataanza kubadilika taratibu, kwa sababu hiyo ni ishara, unapokosa kupeleka mahari kwao, hiyo ni ishara ya kwamba wewe you don't recognize her, haumtambui, na kwa sababu haumtambui ni ya kwamba hata yeye atakosa kukutambua, atakuonyesha heshima ndogo ndogo, kwa sababu na wewe umemwonyesha heshima ndogo ndogo. Ikiwa watu wa kwao wamekuja kumtembelea, ni ya kwamba usianze kuongeongea, kupayuka payuka maneno eti wamekuja kula mali ya kijana yako. Si wakule, si kijana wako alinyakua msichana wao. Sasa si wakule. Ndiye wakati alienda kuchukua binti yao, alikubali wakule mali yake. Kwa hiyo, wacha mali ikuliwe mama, sababu sio yako, ni ya kijana yako. Na hawezi wakamaliza, hawezi wakaimaliza. Kwa hivyo, jaribu kuelewa yale mambo na utaona ya kwamba Mungu anakupa neema ya kuishi na mke wa kijana wako vizuri. Nataka niweze, ninapoelekea na kutamatisha, niseme mambo yafuatayo. Number one, ni ya kwamba how you live with your mother in law, ama jinsi ambavyo unaishi na mama wako ambaye amekuzalia mume wako. Itadetermine ya kwamba familia yako itakuwa ni ya kubarikiwa ama itakuwa ni ya laana. Ũndũ wĩkalania na inyia mũemeu nĩ kana ĩkonania kana ĩ, w'o mũsyĩ waku nĩ wa kũathimwa ĩ, kana nĩ wa kĩumo. Kwa hivyo, ikiwa unataka familia yako iweze kuwa ya kubarikiwa, ni ya kwamba heshimu huyu mama ambaye amekuzalia mume wako, mpe heshima yake kama mzazi, sababu yeye ni mzazi kama yule mama ambaye amekuzaa. Namba 2 ni ya kwamba jinsi ambavyo unamchukulia yule mama, jinsi ambavyo unamtunza, yale mambo ambayo unamfanyia, ni ya kwamba jua ya kwamba yatarudishwa kwako wakati watoto wako watakuwa wakubwa na waoe, ni ya kwamba wake wao watakutendea yale yale ambayo unamtendea mama wa mume wako. Kwa hivyo yale mambo ambayo unamfanyia, bila shaka ni ya kwamba yatarudishwa kwako in full. Yatarudishwa kwako in full, kwa sababu hiyo ni mbegu unapanda, na mbegu inapopandwa inamea ikiwa nyingi. Kwa hivyo, we dharau huyu mama tu, we mtukane, we mnyime chakula, lakini jua ya kwamba siku yako ya kulipwa itafika tu na utalipwa sawa sawa, mpendwa mtu wa Mungu. Another point ni ya kwamba njia rahisi, wewe binti unanisikia, ya kuonyesha upendo kwa mume wako ni kupenda na kuwaheshimu na kuwatunza wazazi wake. Njia mwafaka na heshima ya kuonyesha upendo kwa mume wako sio kumwambia na mdomo ya kwamba baba fulani nakupenda, wona ngewa nyangili isembete. Nĩ kana atĩ wenda kwony'a mũemeu wendo wa w'o, enda na nenga na asyai make ndaĩa. Masũvĩe nesa kwa nzĩa ĩsu, nĩ kana bila shaka utakuwa umeonyesha utakuwa umeonyesha heshima na upendo kwa yule mume wako kwa njia ya kuwatunza wazazi wake. Another point ni ya kwamba wamama wanapaswa wasaidie watoto wao kusimamisha nyumba zao badala ya kuziangamiza. Ewe mama, saidia mtoto wako ajenge familia yake, msaidie kusimamisha ndoa yake, wache kumsaidia kubomoa ndoa yake. Si wewe mother wako in law si alikusaidia? Alikusaidia. Sasa na wewe ni zamu yako usaidie watoto wako waweze kusimamisha. Ni vizuri uweze kusaidia watoto wako kusimamisha familia zao, mpendwa mtu wa Mungu. Pointi nyingine ni ya kwamba huwezi ukashikilia nafasi ya mke wa kijana yako. Hauwezi ukawa mke wa kijana yako. Asante. Huwezi ukawa mke wa mtoto wako. Kwa hivyo ni ya kwamba njia mwafaka ya huyu mtoto kumwonyesha upendo wake ni ya kwamba ni kupenda mke wake. Penda mke wake, mpe heshima yake, mpe ushauri kama mama, na kwa njia hiyo ni ya kwamba utakuwa umesaidia kijana yako kuisimamisha boma yake. Kwa hivyo, wakati unasingizia, wakati unachochea kijana yako ili ya kwamba aweze kugombana na mke wake, aweze kuharibu familia yake, ewe mama, jua ya kwamba wamama wengine wa rika yako, wewe ndiye watalaumu, wewe ndiye ambaye wataanza kucheka. Ngĩla wachochea mwana walũngya kĩveti kyake, nĩ kana iveti ila ingĩ isũvĩte aka syana masyo matiawa mayũtheka. Mayasya iveti yĩĩ nĩ ya mana vyũ, yĩilũmya aka syana. Makwona ũkĩte va soko, kĩvaa, wĩkĩte nesa, ũkew'a, ũkona makethania, ekĩte ngũa syaũ, na ndalũmya mũka mwana, wĩake nũlũngilye syana iveti. Onethwa ti walũngilye. Kwa hivyo ni ya kwamba ni vizuri ufanye kila uwezalo. Tumia hekima yako kama mama, kuhakikisha kwamba umesaidia watoto wako kusimamisha familia zao badala ya kuwachochea. Hata ukiona udhaifu wa mke wa kijana wako, ni ya kwamba usiende kuongea na mume wake. Ni ya kwamba msaidie, mpe ushauri, mpe ushauri kama mzazi, na bila shaka utaona ya kwamba atabadilika. Tumia hekima yako kama mama na hekima ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, na bila shaka utamshauri na kumwombea, na utaona ya kwamba anabadilika. Hata kama ana tabia isiyopendeza, mwombee mbele za Mungu, mzungumzie kama mtoto, mzungumzie kwa heshima, mshauri, kaa chini na yeye, na katika hili utakuwa umemsaidia kusimamisha familia yake. Ndugu mpendwa, mtu wa Mungu, ni ya kwamba unakuwa mama mwenye heshima zake. Unakuwa mama mwenye heshima zake. Watu watakuheshimu sana. Unakuwa na jina nzuri sana wakati unasaidia familia yako kukaa pamoja. Kutawanya familia yako kwa mdomo hakutakusaidia, kutafanya watu wakudharau. Lakini ukitaka ulimwengu yote ikuheshimu na hata mbingu ikuheshimu, ni wakati utasaidia familia yako kukaa pamoja. Wakati utatumia hekima yako kama mama, heshima ambayo Mungu amekupa, ni ya kwamba itumie kuweka familia yako pamoja badala ya kutawanya, kwa sababu kwa hekima ya mwanamke familia husimama, lakini kwa ujinga ya mwanamke familia hutawanyika, na usikuwe miongoni mwa wale Ambao ni wajinga mpendwa. Sikia hili fungu ambalo nitamaliza nalo, Methali 14 mstari wa kwanza. Methali 14 mstari wa kwanza nasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali yeye aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Wewe mama, si uko na hekima? Si Mungu amekupa hekima? Basi tumia hekima yako kujenga nyumba yako. Usikuwe miongoni mwa wakumbavu, usikuwe miongoni mwa wamama ambao Biblia inawaita kumbavu, ambao wanabomoa nyumba zao na mikono yao wenyewe. Jenga familia yako. Unapojenga familia yako, ni ya kwamba siku ya mwisho Mungu atakutunuku. Mungu wa mbinguni atakupa tunu ambao amewekea wamama wa imani ambao walisaidia familia zao kusimama. Kwa hivyo usiwe mjinga, usiwe pumbavu wa kubomoa familia ambayo Mungu alikupa. Mungu alikupa hii familia ili ya kwamba uisimamishe, uijenge kwa hekima yote, kuhakikisha kwamba mwisho Yesu akirudi atakuta hii familia yako ikiwa pamoja. Kwa hivyo jioni ya leo, pendwa mtu wa Mungu, napendekeza kwako hiyo familia ambayo Mungu amekupa ni ya kwamba kwa heshima zote, hebu isaidie iendelee kudumu katika umoja. Usithubutu kuweza kuitawanya. Hata ukiona ya kwamba inataka kutawanyika, tumia hekima kwa maombi na kwa ushauri, ni ya kwamba leta hii familia pamoja kwa heshima ya mbingu, na Mungu aliye mbinguni ataweza kukulipa kwa maisha haya na maisha yajayo. Kwa hayo machache, Mungu wa mbinguni awabariki. Tunaomba. Baba, asante kwa mashauri ambayo umetupa ya familia zetu. Saidia huyo mama ambaye wamekosana na mkasa wa mwana wake. Saidia huyo kijana ambaye hata hasaidii mama yake kwa sababu aliambiwa mawili matatu na mke wake. Kwa hivyo akachukia wazazi, hata hazungumzi na wao, hata ameambiwa huyu mama yake ni mchawi, hata aliambiwa mama yake ana majini. Kwa sababu hiyo amechukia mama. Mungu wa mbinguni, hebu ukaweze kumsamehe huyu mtoto, hebu mlete pamoja na huyu mama, kwa sababu ndiye aliyemsaidia, ndiye aliyemzaa, ndiye aliyemlisha akiwa mchawi, mchawi hivyo. Ndiye na ambaye wakati alikuwa mdogo alipozaliwa alimnyonyesha matiti yake akiwa mchawi hivyo. Kwa hivyo mpe kumheshimu, mpe kumtunza, na jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yatendeke katika yote, maana ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante, Mungu awabariki.